Maporomoko zaidi yalishuhudiwa usiku wa kuamkia leo katika vijiji viwili zaidi, Ndisiontet na Kimungur katika kata Kapso. Sasa vijiji 7 vimeshuhudia athari za maporomoko hayo huku watu 9 wakijeruhiwa na takriban nyumba 40 kufunikwa. Hii leo maiti ya mwanafunzi wa kidato cha 4 aliyedaiwa kuzikwa akiwa hai kwa udongo imepatikana.
The extent of the mudslide has been very massive to the level that 27 families have had their houses completely destroyed. Also, based on our mapping, we've also identified that 7 families quite much at risk of the effect of the landslide.
Kulingana na ripoti kutoka eneo hilo, kuna watu zaidi ambao hawajulikani waliko huku nyumba zingine zaidi zikiwa katika hatari ya kufunikwa kwa udongo. Maporomoko hayo pia yameathiri usafiri kwenye barabara ya Kabarnet kuelekea Tenges na Eldama Ravine ambayo sasa imefungwa. Wakazi wa eneo pana tambarare la kata Kapasis wameshauriwa kuhamia maeneo salama huku maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiendeleza juhudi za uokozi. Maafisa hao pia wametoa misaada ya chakula na mahema, ingawa wamelalamikia namna juhudi zao zinatatizwa na mvua ambayo inaendelea kunyesha.
Kenya Red Cross has provided them with non-food items. These are blankets, mosquito nets, water jerrycan, the kitchen sets, and bar soaps to help them get started with because so many of them have lost the items.
Vijiji ambavyo vimeathirika kufikia sasa ni Kapasis, Bosin, Kapkoromboi, Timboiwo, Patkawanin, Ndisiontet na Kimungur. Aidha, maafisa wa utawala eneo hilo pia wameahidi kuwahamisha wakazi hao kwingineko. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.